Lakini pia alwaqfatu rabia, kisimamo chetu cha nne, pia nukta yetu ya nne, almar'atu inda alyahud, mwanamke kwa Mayahudi wanamzingatia kuwa ni nani? Hawa Mayahudi ambao wanaonekana wana maendeleo na vijana wa Kiislamu wakawaiga wao, na wanawake na mabinti zetu, wajukuu zetu wakawaiga wao na wakaonekana ni watu wa maana sana. Mwanamke wanamzingatia vipi Mayahudi? Kadhalika alwaqfatu alkhamisa, kisimamo chetu cha tano ama nukta yetu ya tano, almar'atu inda an-nasara, mwanamke kwa manasara, wao wanamzingatia mwanamke ni kama nani? Walwaqfatu sadisa, na nukta yetu ya sita ama kisimamo cha sita ambacho tutachosimamia, almar'atu inda al-arabi qabla al-islam, mwanamke kwa Waarabu kabla ya kuja Uislamu alikuwa akizingatiwa mwanamke ni kama nani, kitu gani? Na nukta yetu ya saba, alwaqfatu sabia, makanatu almar'ati fil islami, nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Nukta yetu ya mwisho kabisa. Tutaziangalia dondoo hizi na nukta hizi na visimamo hivi kwa ufupi ufupi, ili twende sambamba. Tuangalie thamani ya mwanamke, nafasi ya mwanamke kabla na baada. Tayib, almar'atu inda al-Yunan, mwanamke kwa Wayunani. Nikisema Wayunani nakusudia Wagiriki. Wagiriki mwanamke walikuwa wanamzingatia ni nani? Kanat almar'atu fi almujtama'i al-yunani, fi almujtama'i al-yunani, alikuwa mwanamke katika jamii ya Kiyunani. Awwala ahdihi, katika mwanzo kabisa wa zama zile za Kiyunani, alikuwa muhsanatan afifatan, alikuwa ni mwenye kuhifadhiwa, pia mwenye kujichunga na maovu na machafu. Asili ilikuwa ni hivyo, la tughadiru albaita, mwanamke alikuwa haiachi nyumba, hatoki ndani. Wala tushimu fil hayati al'ammati la biqalilin wala bikathirin, na hana mchango wowote atakaochangia katika maisha ya upamoja, maisha ya kiujumla, kwa kidogo wala kwa kichache, hashirikishwi kwenye hilo. Je, ni mtu wa kuhifadhiwa ndani, kujichunga na maovu, hawamtoi nje, hatoki nje. Lakini wakanati muhtaqara, alikuwa ni mwenye kudharauliwa. Hatta samauha, mpaka wakamwita Wayunani huyu mwanamke, samauha rijsa, wakamwita kuwa yeye ni uchafu. Unyanyasaji namba moja huo, wakamwita kwa mwanamke ni mchafu. Lakini pia wakanat, na alikuwa huyu mwanamke mustabada, ni mwenye kutengwa, mwenye kuwa mbali. Afwan, alikuwa ni mustaabada, ni mwenye kufanya kama mtumwa hivi. Tuba, ananunuliwa, watushtara, anauzwa, watushtara, na ananunuliwa kama mali tu. Yani alikuwa ni mali, unaweza ukamuuza mwanamke, unaweza ukamnunua kama inavyouzwa mali na inavyonunuliwa mali. Kwa Wagiriki ilikuwa namna hiyo. Alikuwa masluba alirada, ni mwenye kunyang'anywa ule utashi wake, hawezi kutaka jambo yeye mpaka atake huyu bwana ambaye aliyekuwa naye. Kwa hiyo alikuwa ni mwenye kunyang'anywa utashi wake, hataki chochote. Walhuria, alikuwa hana uhuru mwanamke.
Uhuru wa kuongea, uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kufanya chochote. Yeye ni mali kama mali nyingine, anauzwa na kununuliwa kwa Wagiriki. Kwa hiyo utakuta la tastati'u atasarrufa bima tamliku, hawezi mwanamke huyu kuitumia mali anayoimiliki mpaka ndoa yake pia hawezi kutasarrafu anavyotaka yeye. Alikuwa mambo yote anawakilishwa mume aliyokuwa naye au mwanaume ambaye anaye, kwa maana walii wake. Kwa hiyo Wayunani mwanamke walimfanya kama hivyo, na pindi yalipodhihiri maendeleo yale ya Kiyunani yakawa yamekuja juu maendeleo yao, mwanamke huyu akachanganywa sasa, kuchanganyika na mwanaume katika vilabu mbalimbali, katika jamii mbalimbali, akawa na yeye anaingia kwa wanaume, na hapo ndio ulipoanza uharibifu na kuanza kuenea uharibifu na mabalaa mengi. Kwa hiyo asili ya mwanamke kuharibiwa kaanzia kule kwa Yunani, kwa Wayunani Wagiriki. Lakini Uislamu baadaye umemfanyaje mwanamke huyu, tutakuja kuona insha Allahul Karimul Mannan. Kwa hiyo mwanamke kwa Wagiriki ama kwa Yunani alikuwa si lolote, si chochote. Nukta ya pili, kwa almaratu inda Ruman, mwanamke kwa Warumi alikuwa ni kama nani? Warumi au Waromani kwa wao ilikuwa kana rabbul usrati huwa almusaytira ala alabna dhukuran wa inatha, ilikuwa yule mlezi wa familia, yule mlezi wa familia ambaye anaitawala ile familia, anayewatawala watoto kwa wanaume kwa wanawake. Fakullu ma yamlikuhu al-abna, kila kile ambacho kinamilikiwa na watoto huwa milku lilab, inakuwa milki ya baba. Chochote una chochote unachokifanya katika mali zako mtoto wewe pamoja na familia yako na wewe, lakini asili unatakiwa kwamba vyote ni vya baba. Huwezi kutasarrafu unavyotaka wewe. Lakini hayo yalikuwa ni kwa mtoto wa kiume. Wa amma albint, ama binti laisa laha haqu tasarruf, alikuwa hana haki ya kutumia mali yake fima tamlik, katika kile ambacho anakimiliki hawezi kutumia binti, mtoto wa kike. Wa hiya laysat muahhala litasarrufi fi ayi shay, binti huyu anakuwa hastahiki kutumia chochote katika vitu anavyomiliki. Wa indama fakkaru bitadili alqanuni, pindi walipofikiri Wayunani kuibadilisha na kuigeuza kanuni, qarraru, ndipo pale walipopitisha maamuzi i'taa albinti haqa milkia, kumpa huyu binti naye haki ya umiliki, ma taksibu, katika kile ambacho anakichuma binti huyu kwa mikono yake, ndio hapo akapewa naye haki ya kumiliki, bisababi amaliha, kwa sababu ya kazi yake anayoifanya. Wakadhalika a'tauha haqqa bai'i nafsiha, pia wakampa haki ya kuiuza, kuuza yeye mwenyewe, liman turidu baada wafati waliiha, kwa anayemtaka baada ya kufa wali wake, ana haki ya kuuza chochote na endapo bwana wake au wali wake amekufa. Huyu ni mwanamke kwa Warumi. Lakini mwanamke kwa upande wa Wahindu, Wahindi walikuwa wakimfanyaje mwanamama ama mwanamke? Mwanamke kwa Wahindu katika sheria ya Manu kama wanavyosema, Alikuwa katika hali ya haki ile ya uhuru kwa upande wa baba yake na kaka yake na mumewe. Alikuwa hana haki yoyote mwanamke huyo ya kuishi baada ya kufa mumewe, atakiwa asiishi na yeye. Yani mumewe akifa, mwanamke naye anatakiwa afe. Bal yajibu an tamuta biyaumi mauti, bali mwanamke alikuwa anatakiwa afe baada ya kuwa mume ashakufa. Mwanamke naye anatakiwa afe ile siku aliyokufa mumewe. Wa an tuhraqa ma'ahu, na atiwe katika moto, aunguzwe katika moto mke huyo pamoja na mumewe. Wa hiya hayya, na hali ya kuwa mwanamke huyo yuko hai. Ala mawqidin wahidin, katika tanuri moja la kuni. Mumewe ashakufa, kwa hiyo na mke lazima afe. Kwa anapoingizwa mume kwenye tanuri la moto, basi na mke ataingizwa hali ya kuwa yuko hai kwenye tanuri hilo la moto na kuchomwa kabisa. Na katika itikadi zao, wakana taqaddum qurban, wakanati, na walikuwa Wahindu tuqaddimu qurbana lilaliha, wanamfanya mwanamke kuwa ndio sadaka ya ile miungu yao, litardha, ili miungu yao iridhie. Kwa hiyo mwanamke anafanya kama ni sadaka ya ile miungu yao. Walikathrati ihtiqarihim laha, na ile dharau yao kubwa kumdharau mwanamke. Faqad jaa fi shara'i'ihim, ilikuja hilo katika sheria yao inasema, laisa as-sabr al-muqaddar wal-rih wal-maut wal-jahim was-sum wal-afa'i wan-nar aswa min al-mar'a. Hakuna subira yoyote iliyokadiriwa, wala upepo uvumao, wala umauti, wala moto wa jahannam, wala sumu, wala majoka makubwa, wala moto wa kawaida, vikawa vibaya mno kushinda mwanamke. Mwanamke ni mbaya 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 sana kwa sheria ya Wahindu. Uislamu ukaja ukamkomboa mwanamke. Kivipi? Tutakuja kuona insha Allahu al-Karim Mannan. Mwanamke ambaye adaiwa kwamba leo apewi haki yake, awe sawa na mwanamume. Na nukta ya nne, mwanamke kwa Mayahudi alikuwa anafanywa kama nani? Almar'atu inda alyahud hiya fi martabati alkhadim. Mwanamke kwa Mayahudi alikuwa ana nafasi na ngazi kama ya mtumishi tu wa kawaida, ndio nafasi yake. Mahrumatun fil mirath, alikuwa ni mwenye kunyimwa mirathi, hapati mirathi ya mume, hapati mirathi ya ndugu kabisa, hapati chochote. Kwa hiyo hii ni moja katika manyanyaso alikuwa anayapata mwanamke katika upande wa mirathi. Lakini pia ilikuwa ni haramu kumwoa mwanamke huyo kutoka kwenye familia ambayo ni ngeni. Atakiwa aolewe mule mule, ndugu kwa ndugu wale wale, kwenye kabila lile lile, asitoke sehemu nyingine. Uislamu ukaja ukayafuta hayo mambo. Lakini kikubwa zaidi na kibaya zaidi, Mayahudi wanamzingatia mwanamke kwamba ni moja katika laana. Huyu Myahudi ambaye wao leo watu wanaona ni maendeleo kwa yeye kumwiga kila kitu, wanamzingatia huyu mwanamke ambaye anavaa kumwiga Myahudi, anakula kumwiga Myahudi, anasoma kumwiga Myahudi, atatafuta kazi inayofanana na yule Myahudi. Mwanamke anamzingatia huyu kwamba ni laana, hana rehma yoyote huyu mwanamke.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke aghwat Adama, alimshawishi Adamu alayhi salam, baba yetu Adam alimshawishi, alishawishiwa Adam na huyu mwanamke mpaka Adamu akatolewa peponi. Kwa hiyo mwanamke hana maana. Kibaya zaidi, wa idha hadati almar'a, mwanamke atakapoingia katika ada zake na siku zake, kama ni 3, kama ni 7, kama ni 8, kama ni 10, 9, 15, lam yuakiluha, hawali naye, wanamtenga. Walam yusharibuha, wala hawanywi naye pamoja, hajaruha, wanamuhama kabisa. Uislamu ukaja ukafuta mambo hayo. Awavyo mwanamke atakavyokuwa, awe kwenye siku zake, asiwe kwenye siku zake, watu wanakula naye, wanakunywa naye. Uislamu ukawa umemtetea mwanamke kwa nguvu zote kupitia Qur'an na kupitia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesema nayataja mambo kwa ufupi, lakini kuna historia nyingi sana. Nayasema haya kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanaona pia ule Uislamu wenyewe unawanyanyasa. Uislamu unaharamisha kila kitu, kwa sababu amejifungulia milango ya kuhalalisha vile vilivyokuwa vya halali na kuharamisha na kuhalalisha vile vilivyokuwa vya haramu. Mpaka inafikia Ibilisi anawashawishi, anasema kwamba utaishi vipi wewe bila ya hili na hili na hili na hili. Ndio maana leo naona majanga yameingia makubwa katika mambo ya riba na mikopo ya riba, wanawake na wanaume, na mambo yanakuja kwa kasi, yakapewa kwa majina mbalimbali, vikundi mbalimbali, wakateteana kwa sababu ya maslahi ya kilimwengu ambayo hayako sawa. Watu wakawa wanakula kwa riba, wanakunywa kwa riba, wanavaa kwa riba, michango yao wanaitoa kutoka kwenye riba, wanaishi kwa riba. Hivi hawaisomi hawa kina mama na kina baba Qur'ani inaizungumzia vipi riba? Hawasomi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama yazungumzia vipi mambo ya riba? Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema shilingi moja, dirhamu moja anayokula mtu katika riba iliyopatikana kwa njia ya riba, shari yake, dhambi zake ni kubwa kuliko kuzini mara 36. Haimaanishi kwamba zinaa ni halali. Ule ubaya wa riba ambayo wao wanaushawishi kwa mambo mengi sana, waambiwa shari yake ni kubwa, dhambi zake ni nzito. Dirham moja, shilingi moja unayokula inayotokana na riba, basi ni afadhali kuliko mtu ambaye amezini na mwanamke mara 36. Allah atukinge na shari ya zinaa, shari ya riba. Vitu vyote hivyo ni hatari. Zina yenyewe ni katika al-kabair, min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Lakini watu utafikiri ile riba ndio imekuwa ni halali, kana kwamba ile riba ndio biashara na ile biashara ndio riba. Maana riba inakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo tahadharini akina mama, maisha ya kilimwengu ni maisha ya mpito, tusihadaike tukayaharibu matendo yetu. Kwa hiyo mwanamke kwa Mayahudi alikuwa namna hiyo. Nukta tano ambayo nilizungumza mwanzo kwa ufupi, almar'atu inda an-nasara, mwanamke kwa manasara. Mwanamke kwa manasara, mwenendo wanaokwenda nao unaozingatiwa kwao ni yale yale yanayozingatiwa kwa mwanamke wa Kiroma, wa Kiroma au Rumi, Warumi. Ni hivyo hivyo katika mambo yao ya kijamii, katika mambo ya kitabia na mambo mengine mbalimbali. Na yale ambayo yanayopita kwa wale ambao tumewazungumza hapo nyuma, ndipo yanayopita ndio yanayopita kwa hao manasara. Wakaona kwamba Hata mambo ya ndoa haya mambo ya kuoa kuna mnyanyasa mwanamke, kuna mtia uchafu, ni moja katika uchafu. Kwa hiyo kuna pasa kujiepusha na mambo ya ndoa. Manasara hapo zamani walikuwa wanaitakidi hivyo, lakini pia wakatangaza a'lanu annaha babu shaitan, wakatangaza kwamba mwanamke ndio mlango wa shetani, shetani anapitia kwa mwanamke. Wa hiya silahu iblis, mwanamke ni silaha anayoitumia Iblis katika kushawishi kwake na katika kuwapoteza kwake watu. Iblisi silaha anayoitumia kupitia kwa mwanamke, na watu wanaangamia kupitia wanawake. Kuna mkutano ambao ulifanywa huko Ufaransa mwaka 586 miladia. Maudhui kubwa ilikuwa ikiuliza na kujibu, wakijiulizana Wafaransa. Hebu sikiliza hawa ambao wanaonekana ndio binadamu na ndio watu Faransa hiyo, wakawa wanajiuliza hivi, mwanamke, hal tuaddu almar'atu insanan am ghairu insani? Wafaransa walikuwa wanajiuliza, je, mwanamke ni mtu au si mtu? Binadamu au si binadamu? Wa akhiran, na mwishowe, qararu, wakapitisha annaha, kwamba huyo mwanamke ni kitu ambacho ni duni, kimewekwa kwa ajili ya kumtumikia mwanaume tu basi, hakuna kingine. Mwanamke hana nafasi yoyote zaidi yeye ya kumtumikia mwanaume tu. Hiya qasira la yahuqu laha an tatasarrafa biamwaliha. Mwanamke amepungukiwa huyu, ana mapungufu makubwa, hana haki yoyote ya kutumia mali yake duna idhni zawjiha au waliha, pasina idhini ya mume au pasina idhini ya msimamizi wake. Uislamu ukaja ukaweka misingi ya matumizi ya mali mwanamke. Mwanamke anaruhusiwa kumiliki mali na anaruhusiwa kutasarrafu kwa mujibu wa misingi ya dini, kwa makubaliano ya mume na kadhalika. Lakini ilikuwa si lolote, kadhalika si chochote. Nukta ya sita, almar'atu inda al-arabi qabla al-islam, mwanamke kwa Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa wanamzingatiaje? Kanat almar'atu mahdhumat alhuquqi, alikuwa mwanamke ni mwenye kupunjwa, ni yenye kushambuliwa zile haki zake, haki zake zote zinashambuliwa. La miratha laha, alikuwa mwanamke kipindi kabla ya au kwa Waarabu kabla ya Uislamu haujaja, mwanamke alikuwa haki zake zinapunjwa ama haki zake zinashambuliwa kiasi ambacho hana mirathi, hawezi kumrithi yeyote. Walaisa laha, na hana yeye mwanamke huyo ayu haqqin ala zawjiha, hana haki yoyote kwa mumewe. Fahuwa yutalliquha mata yasha, mume ana haki ya kumwacha muda wote tu akiamua akitaka. Ilikuwa kuna tabia hiyo, ambazo tabia hizi pia mpaka sasa baadhi ya wanaume wanazo. Sasa kama muda wote anaacha, hajali, hasomi dini ilimwambiaje aache muda gani. Lakini pia wanawake nao wana tabia yao ya kudai talaka kihorera, muda wote atakaachwe bila ya kuangalia misingi ya dini yake. Haya mambo ni mambo ambayo yalikuwa kabla ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamume anaweza akamwacha mke atakavyo yeye mume, wayatazawaju min ghairiha bila hududin, na anaweza akaoa wanawake wengine bila mipaka, awe 10, awe 20, awe 30, 40, anao wote. Uislamu ukaja ukaweka mipaka ya uoaji.
Tayib, lakini pia walikuwa katika jahilia kabla ya Uislamu, yatashaamuna, Waarabu walikuwa wanaona kwamba kuna nuksi kubwa min wiladati al-untha, kumzaa mtoto ambaye si mwanaume, mtoto wa kike, nuksi. Hata wasala al-amru bihim ila wa'di al-banat, mpaka likafikia jambo kwao la kuwazika mabinti, kuwazika watoto wa kike, wa hunna ahyaun, na hali ya kuwa watoto wa kike hao wako hai, khashyata al-faqri wal-ar, wanaogopea fedheha, wanaogopea aibu na umaskini, wal-ar, wanaogopa fedheha. Wakizaa mtoto wa kike aibu, anajificha. Kwa hiyo ikapelekea kuwaua watoto, anaogopa njaa. Na hilo zama tulizokuwa nazo pia wako watu wa aina hiyo, hata kama hawaui aliyakuwa washatoka kwenye matumbo ya mama yao, mama zao, lakini wanawaua aliyakuwa kwa tumboni. Kwamba nitafanyaje bana? Akanywa dawa za kutoa mimba ya miezi 4, mimba ya miezi 5. Ukitoa mimba hiyo inahesabika umeua. Mimba ya miezi 3, kwa hiyo utahesabika umeua. Muda wa kuwa mimba tayari imeshatimiza muda wa kupuliziwa roho. Tena wengine wanaochoma hata ikiwa miezi 3. Kwa hiyo wanawake wakalifanya hilo, na sasa wanalifanya kwa lengo la kwenda kufanya kazi, kwa lengo la kuendelea na masomo, kwa malengo mbalimbali, kwa lengo la kuogopa ufakiri na njaa. Wengine wakaweka ukomo maalum wa kuzaa kwa kuogopa ufakiri na njaa. Lakini yeye amezaliwa, baba yake na mama yake, ukiangalia pengine kwa mama wako kule mama zake wadogo pengine 10, kwa baba pengine walizaliwa 12. Hawakufanya hayo mambo. Yeye ndio anajiona ni mtu mwenye busara, mwenye hekima, kwamba watatu wanatosha au wanne wanatosha. La, umekatazwa kuweka ukomo. Wewe usiweke ukomo wa kuzaa, lakini kupangilia uzazi ni jambo ambalo sheria haijalikataza, lakini si kukata uzazi. Kwa hiyo kabla ya Uislamu Waarabu walikuwa wakimnyanyasa mwanamke khashyata alfaqri wal-ar. Jambo la saba na jambo la mwisho katika nukta ambazo tumezungumza, mwanamke kupitia historia ya Kiislamu, mwanamke wa zamani na sasa, ni mwanamke ndani ya Uislamu. Haya ni mambo ya msingi. Kwa hiyo mwanamke akabaki kuwa baqiyatil mar'atu mustad'afatan mahdumata alhuquqi mahidata aljanah maslubata iqrarihi likaramati almar'a. Akawa mwanamke huyu akabakia katika udhaifu, haki zake zinashambuliwa, hana nguvu, ubinadamu wake umeondoshwa, ule uwezo wake wa kuweza kuyafanya baadhi ya mambo ya msingi katika jamii ukawa hauko tena. Uislamu ukaja ukampa mwanamke nafasi, ukampa mwanamke heshima, ukampa mwanamke katika nafasi namba 1 ya kulea watoto, kulea kizazi nyumbani kukiwa katika misingi ya sawa. Mwanamke ukampa ndoa, Uislamu ukampa ndoa ya kuweza kuishi na mume, na ukamwekea haki zake maalumu zinazomhusu yeye mwanamke, ambao za wajibu kumfanyia mumewe, na mume akawa na haki zake za kumfanyia mkewe. Ikawa binti shaba, kijana wa kike wa Kiislamu, akawa analindwa heshima yake, yusanu irdhuha, heshima yake inalindwa min abathil abithin, kutokana kuchezewa na wachezeaji, washabi shahawat, na kutamaniwa na wenye kutamania, wenye matamanio. Mwanamke akawa anahifadhiwa Kiislamu, anajiheshimu. Lakini kwa yule ambaye anayetaka heshima, asiyetaka heshima ndo achezewa na wanaume wote.
Akawa mwanamke si lolote si chochote, yeye mwenyewe ndio kajishusha hadhi. Na hilo walilijua wale maadui, wakamfanya mwanamke ndiyo bango la matangazo la baadhi ya biashara nyingi. Kwa hiyo mwanamke unaweza ukamkuta kila siku barabarani, utakuta picha yake ipo barabarani, vyooni utakuta picha yake, kwenye sabuni, kwenye mastenki, koko utakuta mwanamke yupo, picha ipo, kwenye mafuta, kwenye kila kitu. Na pengine mwingine akashangilia hilo. Mwanamke bana ni kitu ambacho chenye thamani sana, chenye kulinda jamii, chenye kuhifadhi jamii, kuhifadhi watoto. Laiti kama mwanamke atafundishwa dini ya Uislamu iliyokuwa sawa sawa, basi tungepata watu wa uhakika. Yale maovu ambayo sisi tunaona leo yamekuwa ni kikwazo kabisa cha kwenda kusonga Uislamu mbele, basi yangepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini leo wasailu al-i'lam, vile nyenzo zile za matangazo kwa kiasi kikubwa sana zimeharibu, kwa sababu hata yale mambo pengine pia ya kitamaduni ambayo pengine Uislamu pia haujayasema vibaya pia yameondoshwa na wakaigwa wakuigwa kwa sababu ya masalih ya kidunia. Kwa hiyo mwanamke leo ikawa haambiliki, mwanamke hachukuliki, mwanamke hasemeki, mwanamke anataka yeye ndio awe juu ya mumewe, na mwanamume akawa halijali hilo, hakumpatiliza mke katika kumsomesha dini, hakupatiliza watoto kwenye kusomesha dini, ikawa ni balaa. Lakini wale ambao Allah Jalla wa Ala amewapa mioyo ya ukunjufu na kulikumbuka hilo, basi bila shaka familia zao ziko katika amani na raha. Watoto wakawa wanasoma, mke anasoma, watoto wakawa wako katika akhlaqi, tabia njema, na hili linapelekea kutokana mume na mke wakoje. Lakini mume akiwa yuko vingine na mke yuko vingine, mke anataka watoto waje madrasa, mume hataki. Wako wao. Mume anataka watoto waende madrasa, mke hataki. Wako wao. Hapo lazima mgongano utapatikana ndani ya ndoa. Hakuna ndoa yenye busara hapo ndani. Ndoa ya busara, mume na mke wawe kitu kimoja kinachoendana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabia zao ziwe zinaendana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akina mama, huu ni kama utangulizi katika semina zetu ambazo tutaenda nazo biidhnillahi alkarim almannan kwa siku hizi chache. Kwa hiyo hapa nimepita tu kwa haraka haraka, wa ila muhadhara ni mrefu hapa, kama tumefungua tu. Allah Taala awalipe kila la kheri na atulee sote katika dini yake, katika manhaji ya sawa, na atufishe katika Uislamu, na atupe husnul khatima sisi na vizazi vyetu na wazee wetu waliokuwa tayari wameshaenda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe madhambi yao na warehemu, na wale waliokuwa bado basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awape huruma.